Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, katika nasaha yetu ya leo, Ibnul Qayyim rahimahullah ametuelezea kwamba kuna mambo manne ambayo kwamba huleta maradhi katika mwili wa mwanadamu. Yasikilize maneno haya au mambo haya. Jambo la kwanza, alkalamul kathir, mtu ambaye kwamba anazungumza sana, basi huleta maradhi katika mwili wako. Annaumul kathir, kulala sana vile vile huleta maradhi katika mwili wako. Vile vile jambo jingine, alaklul kathir, kula sana huleta maradhi katika mwili wako. Na la mwisho, aljimaul kathir, kundama sana au kufanya tendo la ndoa sana vile vile huleta maradhi katika mwili wako. Maneno haya ambayo kwamba yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, lazima tushikamane nayo sana na tujaribu kujiepusha nayo ili tusipate maradhi katika miili yetu. Tusile sana, tusiongee maneno mengi sana, tusi watu wa kulala sana, na tunalala mpaka tunajisahau. Mtu anachelewa kazini, mtu anachelewa kuswali swala alfajiri, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yanaleta maradhi katika miili yetu. Sitoweza kuendelea hiyo na saa yetu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.